Ahkamu zakatul an'am, sheria ya zaka ya wanyama. Ahkamu zakatul an'am, sheria ya zaka ya wanyama. Sabaqa an dhakarna, tumetangulia kutaja anna zakata almal, zaka ya mali, ala arbaati aqsami, imegawanyika vigawanyo vinne. Zakatul an'am, zaka ya mifugo. Zakatul nukudi min adh-dhahabi wal fidda, zaka ya pesa, dhahabu na fedha. Zakatu urudhi tijara, zaka ya bidhaa ya biashara. Zakatu zurui, na zaka ya mavuno. Sasa nabda'u bidhikri ahkami zakati al-an'ami, tunaanza kutaja sheria ya zaka ya wanyama. Awalan nabda bishuruti zakati al-an'ami, tuanze kutaja masharti ya zaka ya wanyama. Sharti la kwanza, antakuna min bahimati al-an'ami, wawe wanyama hao ni katika wanyama hoha, yani wanyama sampuli nne. Wa hiya al-ibil, ngamia, walbaqara na ng'ombe, walghanam na mbuzi na kondoo. Bimaana wasiokuwa hao hawatolewi zaka. Wa ghairiha la tajib, wasiokuwa hao hailazimu. Kwa sharti la kwanza wawe ni wanyama hoa. Ashartu athani, sharti la pili, yukhriju almuzakki, atatoa mwenye kutoa zaka.
Ustadh, wanyama hao ni wale wa kufuga, sio?
Hao wanyama ngamia, hao wanyama sampuli nne. Sharti wawe ni wanyama hao, lakini sijui mtu anafuga labda tausi, anafuga kuku, anafuga hawaingii,
Lakini kuna wengine kama farasi,
hawaingii.
punda,
Farasi hawaingii, sijui magari haingii hapo. Hii ni zaka ya wanyama tu.
kuliwa.
Lakini kwa mfano labda mtu amefuga farasi wake, ana farasi wengi, anawauza, yani ni biashara hiyo, hiyo itaingia katika zaka ya biashara. Kwa mfano tulisema nyumba haina zaka, nyumba hakuna zaka ya nyumba. Lakini kama una majumba mengi unayafanya ni biashara, unafanyia ni biashara, unauza, ukinunua biashara, hiyo itaingia katika zaka ya
Unachukua kodi ukiweka pengine kwenye akaunti.
pesa. Sasa zile pesa zile
Oh, ni zile pesa za inavyotaka rent.
sio nyumba.
Oh.
Sasa zile pesa zikifika vile viwango ambavyo itaingia ni zaka ya pesa. Kwa hiyo mtu fulani bana anamiliki majumba mengi atoe zaka. Itategemea haya majumba anayofanyia biashara, sasa hiyo pesa yake ndio itaingia katika zaka. Kwa hiyo sharti la wanyama wawe ni wanyama hao sampuli nne. Sharti la pili, yukhriju almuzaki, atatoa mwenye kutoa zaka alwasata min alan'ami, wanyama wakati na kati. Alwasat min alan'am, wanyama wakati na kati. Wala yalzamuhu, wala haimlazimu yeye an yukhrija min khiyari almali, atoe walio bora katika mali hiyo. Haijalazimu kwamba uwachague wale walionenepa nenepa, wakati na kati.
Kwa hiyo la yalzamuhu, haimlazimu an yukhrija khiyara almali, atoe iliyo bora zaidi katika mali. Na pia wakati huo huo, wala yukbalu minhu radia, wala haikubaliki wabaya. Hawa wagonjwa ndio wanatoa zaka. Sijui wamekonda konda sana, hao ndio wanatoa wale, kwa hiyo anatoa wale wakati na kati.
Vizuri.
Isiwe wale bora sana kiasi ya kwamba anatoa, tumeambiwa tutoe wazuri zaidi, au walio kwa hiyo wasata, wakati na kati. Wala tuqadhu almaridha, wala hachukuliwi mgonjwa. Wala alharama, wala aliyekonda, aliyezeeka, sorry, harama, aliyezeeka sana.
Harama ni uzee.
Haram. Watuhsabu, wewe uliposema Sheikhul Harim ni mzee aliyezeeka sana. Watuhsabu sighara, na wanahesabiwa wadogo, minal kibari, katika wakubwa. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya kwamba usiseme hao wadogo hawahesabiwi. Kwa hiyo unapoambiwa, unapomiliki ngamia watano, inahitajika utoe mbuzi mmoja. Sasa hao ngamia watano hawahesabiwi eti wawe ni wale kama labda wawili ni wa vidogo na wale watatu ni wakubwa, wote wanahesabiwa ngamia watano.
Tano.
Kwa hiyo hata kama kimezaliwa leo kinahesabiwa. Kwa hiyo kinaingia katika hesabu ya zaka. Haitosema hawa ni wadogo hawahesabiwi. Ndio kinachokusudiwa kusema hapo. Tuhsabu, wanahesabiwa asighar, wadogo, min alkibari, pamoja katika wakubwa. Na pia kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hatenganishwi mama na mtoto wake. Mfano yule mtoto bado anahitaji kunyonya kwa mama yake. Kwa hiyo akasema huyu mbuzi apeane zaka. Sasa huyu atanyonya, Mtume amekataza asitenganishwe mpaka atakapoachishwa kunyonya. Ni mbuzi yoyote asitenganishwe. Na pia inakuwa makosa mtu kuuza mbuzi wakati yule mbuzi mdogo bado ana, au imefika siku ya Idi, huyu mbuzi nitamchinja wakati bado
Nanyonya.
Anyonyesha.
ananyonyesha, nakatazwa kumtenganisha au kumuuza. Imekatazwa kutenganisha mtoto na mama yake wakati bado anamhitaji. Sharti la pili tumesema anatoa wanyama wakati na kati, wala haimlazimu yeye kutoa walio bora zaidi, wala hawakubaliwi walio wabaya, wala hachukuliwi mgonjwa wale aliyezeeka sana, na wadogo pia wanahesabiwa pamoja na wakubwa. Sharti la tatu, wayujziu fi zakati al-an'am, la inatosheleza katika zaka ya wanyama al-ikhraj, kutoa min jinsi al-an'ami, katika sampuli ya hao wanyama, allati inda al-muzaki, ambao wako kwa huyo mwenye kutoa zaka, atoe hao hao alionao, au ikhrajul qima, au kutoa kima chake. Mfano anakusudia, tutakuja soma, mwenye anayemiliki ngamia watano basi atatoa mbuzi mmoja. Sasa ima atoe katika mbuzi anaomiliki kama wapo, atoe huyo, au basi mimi sina mbuzi, basi atatoa kima chake,
Kima cha mbuzi
kima cha mbuzi. Mbuzi ni 6,000, kwa hiyo atatoa shilingi 6,000.
Kwa hivyo nakubalika ile badala ya mbuzi ukatoa pesa.
apeane kwa maskini.
Kama hakuna.
La yujizi, wasema inatosheleza. Anaweza akatoa mbuzi au anaweza kutoa kima cha pesa, yaani inapigwa gharama ya yule. So, unaona itakuja kule mwenye kumiliki ngamia kadhaa atatoa ngamia mwenye miaka kadhaa. Sasa mimi sina ngamia wa miaka kadhaa, kwa hiyo unatoa kima chake. Ngamia yule sokoni anauzwa ngapi? Basi unatoa pesa hii. Wasema inaweza al-ikhraju min jinsi al-an'am, kutoa sampuli hiyo hiyo ya wanyama allati inda al-muzaki, ambayo iko kwa mwenye kutoa zaka, au ikhraju al-qima, au kutoa kima chake.
Ustadh, alafu hiki kima pia itabidi upende kwa hao maskini.
Naam. Hata wanyama wanapotolewa kwa maskini, yale mafungu manane, makundi manane, sampuli manane tuliyoyataja inatolewa hivi. Halalatul an'am, sharti la nne la wanyama, halalatul an'am, uhalali wa wanyama. Wale wanyama wawe ni wanyama halali, ima uliwapata katika njia halali au pia wanakula vitu vya vilivyo sawa. Famalul haram, kwa sababu mali ya haramu la tukhraju, haitolewi walau kathurat, hata kama ni nyingi. Kwa hivyo wale wanyama wasio ni wawizi ni halali kabisa. Khamisan, an takuna al-an'am, wawe hao wanyama milku lahu, ni milki yake, laysa fiha sharaka, hakuna ushirika. Wale wanyama wawe ni wake haswa, sio wanashare na mtu. Sharti ya sita, an takuna almuadda, wawe wameandaliwa litanasuli, kwa ajili ya kuzaana, umeweka kwa ajili ya wazaane, walaban au maziwa. Yani hao wanyama kumbe unawafuga kwa sababu ya kuzaana wawe wengi ufaidike kwao, au pia unawafuga kwa sababu ya maziwa, utawatolea zaka. Ama almuaddatu lilamal, ama ikiwa wameandaliwa kwa sababu ya kazi, kasaki, kama kunyeshesha, ni mafahali hawa umewanunua umewaleta. Watu zamani walikuwa wanatumia labda kubebea mizigo, kunyonyeshea, kumwagia maji. Saki ni kumwagia maji, walharthi kulimia, warukubi au kupandwa ngamia hao, labda kazi yake unawaajiria kwa ajili ya kupandia watu fala zakata fiha, hao hawatolewi zaka. Kwa hiyo wanyama ambao umewaleta kwa ajili ya kilimo, ima kusambaza maji au kubeba mizigo nini, hawa hawaingii katika zaka. Zaka wanaingia hawa ambao umeweka kwa ajili ya kufuga nyama, upate nyama, upate maziwa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na ng'ombe 100, lakini anapoambia hao ng'ombe 100 na nini, ni kwa ajili ya na wakodisha kwa ajili ya kulimia, nawaleta kwa ajili ya kulimia, basi huyo sasa itategemea kile kipato atakachukua na kipata. Kama ni pesa, ni biashara, ameingiza katika biashara, basi atakuwa anafanya mahesabu kila mwaka ukipita, ikiwa pesa itakuwa imepitikiwa mwaka. Kwa hiyo hataambiwa wewe una ng'ombe wengi toa zaka. Hawa ng'ombe ni kwa ajili ya kukodisha milimo nini kule, au ngamia hawa ni kwa ajili ya kubeba mizigo, vipando. Lakini kama anawafuga kwa ajili ya nyama, maziwa, kuzaana, hiyo atatoa zaka. Tayib, antakuna saima, wawe saima, Wawe ni saima. Itaelezwa saima ni nini. Wa hiya al-an'amu, lao ni wanyama, allati tar'a ghalib al-hauli, ambao sana sana wanajilisha mwaka mzima binafsiha, wenyewe, kama tulivyoeleza jana. Ama idha kanat tu'laf, ama ikiwa wanalishwa, fala fiha zaka, hakuna ndani yake zaka. Kwa hiyo wawe ni saima. Saima ni wanyama ambaye wanalisha wenyewe wenyewe, wanaenda wanapelekwa malishoni, wanakula mwaka mzima. Ama ikiwa ni wale wa kukaa hapo, wanaletewa chakula, unagharamika, unanunua chakula cha hawa, hawatolewi zaka. Sharti la mwisho la 10, alhaul, wawe wamepitikiwa mwaka. Alhauli ni kupitikiwa mwaka. Ayamura sanatun, ana tafsiri ayamura sanatun hijriya, ipitikiwe na mwaka wa kihijiri wa Kiislamu, kamilatun, kamili, ala imtilaki al-an'am, juu ya kumiliki wale wanyama. Ilitangia ulipomiliki wale wanyama, ukifika mwaka ukipita, haya unatoa zaka ya wanyama. Kila mwaka ukipita unatoa zaka ya wanyama. Kwa hiyo haya ndio masharti ya zaka ya wanyama. Sasa tutakuja ngamia. Sasa anayemiliki ngamia awe na ngamia wangapi ndio anatoa wangapi? Wakiwa 10 anatoa wangapi? Wakiwa 30 anatoa wangapi?
Kuna 11 uliongeza sasa. Kuna la 11.
Hii yangu ilikuwa
Nisabu.
Nisabu iwe wamefikisha viwango. Nisabu wawe wamefikisha viwango, yaani uwe umekamilisha vile viwango vya kutolea zaka. Sio una ngamia mmoja tayari unaambiwa kuna kiwango kimewekwa, mpaka una ngamia wangapi ndio unatoa, una mbuzi wangapi ndio inaitwa nisabu, viwango. Uwe umefikisha viwango vya kutoa zaka. Kama vile katika pesa, uwe umefikisha nisabu, ni umefikisha pesa ngapi ndio unatoa zaka. Kwa hivyo nisabu ni kiwango, wao wamefikisha viwango.
Nataka kuuliza swali sana.
Naam.
Katika huu kutoa zaka, mfano unajua mwaka huu mimi nitatoa zaka. Mfano nitatoa zaka mwezi wa 6 mfano. Ndio wakati wangu wa kutoa zaka. Sasa ukaona mtu ambaye kwamba ni mhitaji, ana dharura katika hali yake ya maisha, utaka kumsaidia na una pesa wakati ule, unaweza ukaitoa mapema kabla wakati ule.
Ukitoa mapema itakuwa sadaka. Ukitoa mapema inakuwa sadaka.
Yani ifidie wakati ule ukifika.
Ni kama vile mtu kuswali adhuhuri kabla ya wakati, ukasema na dharura, acha niswali kabla ya wakati, haitokubaliwa. Kwa hiyo ibada inatekelezwa vile vile. Ukiambiwa ipitikiwa na mwaka, mpaka ile inayotolewa wakati ule ule ni ile ya zaka ya mavuno. Siku ile unavuna ndio unatoa, haitegemei kupitikiwa mwaka. Lakini hizi zaka zote mpaka ipitikiwe. Kwa hiyo kama mtu anajua mwezi wa 6 atatoa zaka, lakini sasa ameona kuna maskini anahitaji nini, huambiwi uitangulize utoe mapema, utakuwa umetekeleza ibada kabla ya wakati wake.
Huwezi kumpa, ni mapema ile
Unaona,
Na ukizidisha wakati,
kuzidisha
imechelewa kidogo,
yani umechelewa kutoa pengine.
yaani umepita
kama umechelewa unatoa. Ni kama vile mtu umepitikiwa na kuja swala imefika, watu wameswali na bado una haimambii, ukipita utoi tena. Madamu tuseme labda mwezi wa 6 tarehe 1 ikafika tarehe 2 hujatoa, bado ni deni. Tarehe 3 bado, hata ikifika tarehe 10 bado ni deni, utatoa. Kama vile swala ikipita bado unatakiwa ulipe, madamu sweti ikipita Basi ishaenda hivyo hailipi.
Ishakwisha.
Naam. Subhanallah.
Mhm. Ana
Kwenye darasa.
Hmm?
Kwenye darasa.